Kiujumla niseme tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaishukuru serikali hasa ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imekuwa karibu na wawekezaji. Kwanza imetuondoa hofu kwa sababu kila kitu tunazungumza kwa maana ya watendaji wakuu wa serikali, iwe mambo ya TRA kwa mkurugenzi, kote tunazungumza. Lakini kubwa kuliko yote ni kufikisha umeme hapa kijijini Itumbi. Leo tunaendesha hii mitambo kwa faida, tunatumia milioni 9, milioni 8 kwa mwezi, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunatumia milioni 45, milioni 30 kwa diesel. Lakini jitihada ya serikali unaona sasa imetutoa huko kwenye milioni 45 kwa ajili ya mafuta, leo tunatumia chini kiwango cha kawaida kabisa. Kiukweli mshukuriwe sana sana sana, na tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita.
Unapotambua jitihada za serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umejua Mheshimiwa Rais kuna kazi kubwa anaifanya. Huu umeme ameweka bajeti, ndio maana analeta umeme Itumbi. Mwanzo mlikuwa mnatumia hela nyingi kidogo kufanya mna kukatakata haya mawe. Kwa maana makarasha mlikuwa mnatumia diesel. Na diesel ilikuwa inatumia gharama kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akaona kwamba namna pekee ya kuwasaidia wachimbaji wakubwa na wadogo ni kuwapelekea umeme maeneo ambayo wanafanya shughuli hizo. Na ndio maana tumeshuhudia hapa kwamba vijana wameajiriwa wa kutosha, lakini pia wako watu wanajifunza hii shughuli ya uchimbaji. Baada ya miaka kadhaa tunazalisha wataalamu wengi wa madini. Hata kama hujaenda darasani, experience is everything. Unapokuwa na experience kubwa, maana yake ni kwamba una uwezo wa kuleta tija kwenye nchi yako. Sasa mimi niwashukuru sana kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya kuleta umeme hapa, lakini jambo la pili niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana naye kwa kulipa kodi. Tulipe kodi kwa uhakika bila manunguniko. Tulipe kodi huku unalipa kodi huku unashangilia. Unasema nimeichangia nchi yangu kwa mafanikio makubwa. Sasa hivi tulikuwa tunazungumza na wananchi pale kwamba tulete barabara huku. Hii barabara tuwezi kujenga tu kwa kutumia nini? Tunatumia fedha, na fedha zenyewe ndo hizi ambazo mnazozitoa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana mkurugenzi wa kampuni hii, ndugu yetu Achimwene, kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, endelea kufanya. Na sisi kama serikali tuendelee kukupa support kuhakikisha kwamba haukwami lolote. Na serikali hii ya wilaya hii ya Chunya nimewapa maelekezo wachimbaji muendelee kuwapa support, lakini pia tumetenga tena kwenye bajeti zaidi ya bilioni 2.7 kwa ajili ya kuleta umeme kwenye wilaya hii ya Chunya, kuhakikisha kwamba planti zote, illusion zote pamoja na migodi yote tunatia umeme kwa kutumia fedha zetu za ndani. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ametoa maelekezo kwamba migodi yote lazima ipelekee umeme ili kuenda kuongeza uzalishaji ili serikali iweze kukusanya mapato tukafanya maendeleo. Serikali inaendelea kuboresha sera mbalimbali za wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Kwa mimi kipekee pia nimpongeze sana ndugu yetu Henrico Achimwene, mnamuita Achimwene, si ndivyo? Achimwene kwa kule kusini ni mwenzangu, si ndivyo? Kwa kule kusini kule mimi nimekaa mikoa ya huko. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwanza kwa kufanya kazi kwa bidii. Nimepata taarifa kwamba nyinyi ni wachapakazi sana. Endeleeni kushirikiana na msimamizi mkuu au mkurugenzi wa kampuni hii ya Achimwene, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao asingefungua huu mgodi nyie mngekuwa wapi? Yaani waulize tu kwamba asingefungua huu mgodi nyie mngekuwa wapi? Anachokipata anagawana na nyie. Rizika na unachopewa. Kuna changamoto, kuna uongozi, mnazungumza, mnasonga mbele. Sawa jamani eh? Lakini mimi niwahakikishie huyu ni muungwana sana. Kwanza mnamuona anaongea ongea, si mnaona alivyo mpole au mkali sana? Ndio watu wa huko jinsi walivyo. Kwa hiyo msiwafanyie mambo mabaya hapa. Mtunzeni huyu, mimi ni kijana wangu. Chapakazi, mzalendo. Anaendeleza mkoa wa Mbeya, anajenga vitu vingi. Moja wapo mmeona mambo ya mabasi. Yale mabasi ni product pia na nyie mmechangia. Si ndivyo? Kufanya kwenu kazi ndio maana hata mabasi yanafanya nini? Yamepatikana. Na mabasi yale hampandi nyie, wanapanda watu wa Mbeya na nyie pia mnapanda. Sasa mnapanda yale mabasi, mabasi yale yanatokana na uchimbaji huko. Sasa hivi ana mpango wa kuleta mabasi mengine. Yana choo ndani, habari za kusimama kuchimba choo, kuchimba sijui, kuchimba nini, dawa sijui. Dawa haipo polini sasa. Itakuwa inachimbiwa kwenye basi humo humo. Dawa oye. Dawa safi.
Nani kama dawa? Kwa hiyo ndio maana nawaambieni kwamba wananchi nyie mnachokifanya hapa mnasababisha maendeleo ya mkoa wa Mbeya, sio peke yenu. Mnayofanya hapa, mnapambana kufanya kazi kwa bidii, mnapambana, mnafanya nini? Mnavyomsupport mchimbaji wetu mkuu au mkurugenzi wa kampuni ya Achimwene, maana yake ni kwamba ananunua mabasi, mabasi yanasafirisha watu wa Mbeya, watu wa Njombe, watu wa Iringa, watu wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niwasisitize sana kufanya kazi kwa uzalendo, upendo na amani. Na serikali itaendelea kuwaunga mkono wachimbaji wakubwa na wadogo ili nyinyi muendelee kupata ajira. Kikubwa ninachowasisitizieni, mkipata fedha msiende kutumia vibaya. Kuleni maisha kidogo, jenga na kidogo kwa kibanda. Sababu iko siku hutakuwa na uwezo wa kutembea kwenda sehemu yoyote, lakini kibanda utakachojenga ndicho kitakachokufanya wewe ulale vizuri na uamke vizuri, na vibiashara vidogodogo. Tumeelewana jamani? Hapa najua kuna watu wametoka mikoa mbalimbali Tanzania. Tuna kikao, kongamano kubwa la madini litafanyikia wilayani Chunya tarehe 21 mpaka tarehe 25. Hawa wachimbaji wakubwa wote tutakuwa nao pale. Watu wa mabenki watakuwepo na wasanii wakubwa kwenye nchi hii pia watakuwepo. Siwezi kumtaja ni nani. Konde Boy oye. Simba oye. Simba sio Simba, Simba Diamond, sawa? Basi nawashukuru sana.
Mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa wetu oye! Jamani, msione mheshimiwa ananitania, mimi ni baba yangu, ni mtu ambaye namheshimu sana. Mimi naitwa Oscar Nyerere, msanii wa kitaifa. Naomba niigize sauti moja ya baba wa taifa. Nataka niwaeleze Watanzania, serikali yetu ya Watanzania, kuna watu walikuwa wanakutana wanatangaza jambo la ukabila, wanasema kama ukabila, wanaweza kutangaza ukabila. Kwa hiyo tukawaeleza hivyo, na leo tunashukuru tuko katika kampuni ya Achimwene. Kwanza nikupongeze kijana wangu Achimwene, wewe ni mzalendo katika nchi hii, na nataka nimwombe ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kijana huyu naomba amtambue kwamba ni kwanza ni mlipa kodi mzuri. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue, na mkuu wa mkoa ni mtu ambaye Watanzania wanamjua. Nashukuru sana.
Achimwene safi. Ndio, nipende kusema kwamba tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kuja kututembelea Itumbi hii Achimwene, wachimbaji wadogo wadogo. Tunamshukuru Mungu na maisha yetu yanaendelea kila siku. Wachimbaji kama kawaida, tunachimba, nyunga zinapatikana. Tuseme tu tena cha kumshukuru mheshimiwa kwa sababu fursa hii wana Itumbi tumeipata. Wengine hawajawahi tembelewa na mheshimiwa yoyote na wana kero zao hawajawahi zitoa, lakini leo tunafurahi ndani ya Itumbi, ndani ya Achimwene, tunaendelea na uzalishaji mdogo mdogo wa kila siku. Tunamshukuru Allah kwa kile kidogo hivyo hivyo, tukipata 200, 10,000 tunaishi. Hatuwezi kusema kwamba labda Achimwene anatuzingua, hapana. Wachimbaji tuna ponchi. Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, tunakushukuru, vijana wako tunaendelea, nguvu ipo, tutaendelea na ujasiriamali wetu. Tukipata 200 leo tunatunza 100, 100 tunakula kama kawaida. Waponcha si ndio habari zetu? Mama Samia tunakushukuru mama, hatuna vita, tuna amani, nyundo zinaendelea na Mungu akikujalia ututembelee ndani ya Achimwene. Achimwene wetu tunamkubali, ni kaka yetu, ndugu yetu, na anatupenda kwa mapenzi yote, ndio maana mpaka leo tunaendelea kufanya kazi na yeye vizuri kabisa.
Na sisi kwa Samia sio rais wetu, akipata muda labda atutembelee.
Juma Thomas ni mchimbaji mdogo, nafanya kazi hapa kwa Achimwene. Kwanza kabisa tumshukuru mkuu wa mkoa kuja kututembelea hapa, tumetoa kero zetu wanangu, najua zitashughulikiwa. Jambo la msingi hapa tuwe tu wasikivu, tuwe wapole, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila laheri.
Kwanza kabisa naitwa Christopher Samson kutoka Arusha, nimetia Itumbi kuja kuchimba kwa Achimwene hapa. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa mkurugenzi kwa siku ya leo, mkurugenzi wetu mkuu wa mkoa pia ametutia kampani fulani na kutuonyeshea njia, akasema kwamba tukipata 100 kula 50 weka 50 kwa maendeleo baadaye.
Mimi kwa majina naitwa Jilala Emmanuel Njile kutoka mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mkurugenzi wetu Chimwene kwa kitu ambacho amejitolea kutudhamini, anatulipa vizuri, ana moyo wa ukarimu, Ni mtu wa watu na tunamshukuru Mungu azidi kumbariki. Kwanza kabisa ametuwezesha tunapata hela nzuri, watenda kazi, anatulipa mshahara vizuri, acheleweshi. Lakini Mungu tunamhitaji ambariki sana Chimwene kwenye kampuni lake. Baba, tunaomba abarikiwe sana, maana ni mtu wa watu. Bwana, tunaomba umzidishie siku zake. Bwana, umlinde Chimwene Baba, kwa moyo wako usiendelea kusaidia wananchi wa Itumbi, wa Mbeya na mikoa mingine. Mama Samia Suluhu ubarikiwe sana, pamoja na mkuu wetu wa mkoa kwa kututembelea, tunashukuru sana.